Force account kwa fedha za ndani, piga makofi tafadhali. Ninyi ndio watu ambao Dr. John Pombe Magufuli anawahitaji watumishi na viongozi wa mfano kama ninyi. Mimi hapa sipati stress, sipati shida. Nikija Tanga nakutana na vitu vizuri. Nilisema kule watumishi hawakuwepo, nikasema Tanga ninyi, nataka hata kule zile manispaa za Dar es Salaam zije kujifunza Tanga. Jengo lenu hili ndiyo litakuwa jengo la mfano katika halmashauri zote Tanzania mliojenga kwa fedha zenu wenyewe. Wengine wote walisubiri mjomba, shangazi ajenge, lakini ninyi tena mmeamua kujenga kwa jeuri jengo la ghorofa. Bahati nzuri jengo lenu mmeweka mpaka lifti, kwamba hata wakiwepo watu wa shamba wa shamba kutoka Tabora, Simiyu, Mwanza waje kujifunza hapa. Kwa hiyo naomba niwasifu sana, ninyi mmekuwa ni halmashauri ya mfano Tanzania. Ninyi mnafanana na jiji la Dodoma.
Anza kufanya kazi yalizinduliwa mwaka 74. Tangu 74 hakuna maendelezo yote yaliyofanyika. Sasa kutokana na kukua kwa halmashauri, maeneo ya kufanyia kazi yamekuwa machache.
Kumekuwepo na uhaba wa ofisi kwa matumizi ya halmashauri hususan kwenye idara na vitengo mbalimbali, hasa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, elimu msingi, elimu sekondari, kitengo cha ukaguzi wa ndani na kitengo cha manunuzi. Mheshimiwa Waziri, kutokana na uhaba huu wa ofisi kwa watumishi kutoka idara na vitengo mbalimbali, halmashauri ilitenga kiasi cha milioni 400 kwenye bajeti yake ya mwaka 2018/19 na kiasi cha shilingi milioni 483,000 kwenye bajeti ya mwaka huu 2019/20 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la ofisi lenye ghorofa mbili kwa kutumia njia ya force account.
Tanga Television, the City Station.
Hii.